Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo. Hii ni Kiswahili TV na kama kawaida tunaendelea kukuletea yale yote yanayoendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na moja ya stori ambayo imeweza kutrendi sana katika social media mbalimbali ni hii inayomhusu Mtanzania ambaye ni bondia Kareem Mandonga ambaye ameweza kuibuka mshindi dhidi ya mpinzani wake Daniel Wanyonyi katika pambano hilo lililofanyika Nairobi, Kenya. Daniel Wanyonyi hakutaka kuendelea ilipofika raundi ya 6 ya pambano hilo la raundi ya 10. Alikubali kushindwa, na kabla ya pambano hilo lililochezwa katika ukumbi wa KICC, Mandonga kama kawaida yake alikuwa akitamba kuwa amekwenda Nairobi, Kenya na aina ya ngumi mpya ya sugunyo ambayo anasema kwamba imetokea Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Hivyo Wanyonyi hawezi kukwepa kipigo. Na pia tumeona ya kwamba umati wa watu uliweza kujitokeza usiku huo kwa ajili ya kushuhudia superstar kutoka Tanzania Kareem Mandonga akimpiga bondia Daniel Wanyonyi. Hongera sana kwa bondia Kareem Mandonga kwa kuendelea kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kuendelea kujipatia notification pindi tu tunapoweka habari mpya. Asante sana kwa time yako. Bye bye.